Kutokana na kile ambacho kimechukua nafasi hivi karibuni, kuwepo kwa beef zito kati ya Bien pamoja na Otile Brown, wasanii hao wawili wa kimuziki kutokea 254 nchini Kenya. Willy Paul ameamua kuingilia kati kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Siku ya jana alishare video hii ikimwonyesha akiwa anafanya mazoezi na kisha tukusindikiza na caption isemayo Kipara, yani hapa akimaanisha Bien na Madam Grace. Grace album unafahamu ni ya Otile Brown. So hapo ameweza kutumia jina hilo la Madam Grace kumtaja Otile Brown na kusema kwamba being someone that you both look up to, I command both of you to stop this war or I will personally discipline the two of you physically. I've got something for you both on Friday. No more her please. Yani ya kwamba hapa amewataka Otile Brown pamoja na Bien kufocus na kile ambacho kila mmoja amekuwa kikifanya na kuwa anawataka waache vita ambao wamekwisha kuianzisha, la sivyo atawaadhibu kwa kuwapiga, yani kuwashambulia na kuweka wazi kuwa ana kitu ambacho Ijumaa hii anacho kwa ajili yao. Sasa hapa ambacho anamaanisha ni kwamba ana kazi ya kimuziki ambayo ataiachia Ijumaa hii na kwamba hataki vita yoyote. Willy Paul ameamua kuitumia vita hiyo kama sehemu ya promotion ya kazi yake hii ya kimuziki, na kwamba atawadhibu kwa kazi ya kimuziki, lakini kama tu sehemu ya kutengeneza tension kwa mashabiki zake, kama ambavyo tangu mwanzo nimekwisha kwambia namna ambavyo beef la Bien na Otile Brown limekuwa likichukua nafasi, na kwa sasa ni vijembe tu ambavyo wamekuwa kirushiana kwenye mitandao ya kijamii. Willy Paul ameona hii lisimpite, tusubiri kuona je, kazi ya kimuziki ambayo itatoka Ijumaa atakuwa akizungumzia beef la wasanii hawa ama tu ni kwa ajili ya kuendelea kutafuta ugali wake kama ambavyo amekuwa akiachia kazi zingine za kimuziki. Hii hapa ni SnS Management.